Naam, barabara kabisa. Hujambo shabiki mtazamaji wa PITV, Peace International TV. Mimi ni Moses Angelo. Tunashukuru sana jinsi mnavyoendelea kuwa pamoja nasi kwa kutunga mkono, kwa kufinya kwenye kitufe cha subscribe Peace International TV kwenye channel yetu ya YouTube na kwenye kurasa wetu wa Facebook kabisa. Kama mnavyoona leo tuko pamoja na wageni ambapo tunakwenda kuzungumzia swala kubwa sana linalohusiana na elimu. Ni changamoto zipi ambazo zinaikumba elimu kwenye nchi ya Burundi na hata kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na kwenye ngazi ya bara la Afrika. Hilo ni changamoto kubwa sana kwa sababu wahenga walinena kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Bila elimu, maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii hayatakuwa na ndoto kabisa. Itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo sasa tukitaka kuzungumzia na kuingia kwenye ndani ya topic hiyo, basi kama mnavyoona kwenye mkono wangu wa kushoto niko pamoja na kijana, nafikiri kwamba mnamzoea sana, huyu ni John Dusa Banza na kukaribisha tena.
Asante sana.
Na hata hapa kwenye mkono wangu wa kulia niko pamoja na baba, sijui kwamba lakini ni mwanaume kwa ujumla. Karibu sana.
Ya, ni mwanaume kijana. Ya, ni mwanaume kijana anaitwa Sebastian Kashini Mwaka. Ya, asante sana kunikaribisha kwenye studio zenu za PITV. Nashukuru sana kwenye kipindi.
Asante sana. Basi kama nilivyozungumzia, tunakwenda kutazama sasa ni changamoto zipi ambazo zinaikumba elimu kwenye bara la Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na hata kwenye nchi ya Burundi. Basi nikianzia kwa Dusa, wanaposema elimu tunaelewa nini?
Kwa upande wangu tunapozungumzia elimu ni msingi ambao unamjenga mtoto kwa ajili ya maisha yake ya baadaye na maisha ya nchi kiujumla na hata jamii inayomzunguka. Ndio,
Wahenga kama nilivyozungumzia walisema kwamba elimu ni ufunguo na wa kila kitu, unajua kisiasa, kiuchumi. Ni kweli?
Ni kweli.
Aha. Kwa hivyo sasa sisi ni wana Afrika. Unapoona jinsi Afrika inavyojengwa na bara la Afrika lilitawaliwa sana na wazungu, si kweli? Na wao ndio walituletea elimu. Unaona swala la elimu likoje?
Swala la elimu, moja ya vitu ambavyo wazungu walivileta Afrika ni masuala ya mfumo wa elimu, mifumo ya dini. Yote mimi kwa upande wangu naichukulia kwamba ni mizuri, kwa sababu maendeleo yanaletwa na elimu, kwa sababu huwezi ukaleta maendeleo bila kuwa na elimu. Huwezi kumtibu mtu usipokuwa na elimu ya kwamba mtu anatibiwaje. Huwezi tunasema labda kuendesha gari bila kuwa na elimu ya gari. Huwezi kuendesha ndege bila kuwa na elimu ya ndege. Umeona? Kwa hiyo elimu ina manufaa yake kwenye jamii. Ndio.
Ah, okay. Bwana Sebastian, kabisa elimu sasa nchini Burundi, turudi hapa, unaona ikoje?
Kwanza nashukuru kwa swali nzuri. Elimu ya Burundi, kabla sijazungumzia kuhusu elimu ya Burundi, nataka kwanza ni nukuu. Kuna muasisi mmoja ambaye ni hayati, alikuwa ni rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini, Nelson Mandela. Na nukuu alisema kwamba elimu ni silaha nzito na hatari ambayo tukiitumia vizuri ile elimu inaweza ikaubadilisha ulimwengu mzima. Kwa maana kwamba elimu ndiyo msingi wa kila mahitaji yoyote, ukianzia kwenye jamii hadi serikalini hadi nchi kwa ujumla, kwa sababu yote ambayo tulionayo yametengenezwa kwa mfumo wa elimu. Mfano hii mic unayoitumia haikujitengeneza, ni mtu ambaye ameenda shule akapewa elimu ya jinsi gani kutengeneza hii mic ambayo tunasemea eko, na mic hii ikapatikana.
Kwa hiyo nikirudi sasa kwenye swali lako, elimu nchini Burundi ipo na inaendeshwa vizuri, lakini changamoto hazikosi. Changamoto hazikosi.
Basi na hizo changamoto ndizo ambazo zimetuzindua hapa tuzizungumzie.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi katika suala la elimu. Ya, changamoto ni nyingi na hususan zimegawanyika. Naweza nikasema zimegawanyika katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni changamoto ambazo zinaendana na malezi ya familia. Unaona, ndani ya nyumba, yani baba, mama ambao amepata watoto. Sasa watoto wanatakiwa wapate elimu. Kwa hiyo malezi ya hao watoto, kuwashawishi na kuwajenga na kuwajengea hisia ya kuweza kuipenda shule ili baadaye waje kujiendesha wao wenyewe, unaona, bila kutegemea ndugu jamaa, bila kutegemea serikali. Unaona, ni malezi. Lakini pia upande wa pili ni kuhusiana na swala la wanafunzi wenyewe binafsi pamoja na walezi, na maana kwa maana ya wanafunzi na walimu wao. Unaona, je, hawa wanafunzi wanaoenda kutafuta hii elimu wanaenda kuitafuta kwa shinikizo au ni kwa kutaka kwao? Kama ni kwa kutaka kwao, mbele watakuwa vizuri kwenye elimu, lakini kama ni kwa kushinikizwa, ndo hapo elimu itapotea kwao. Lakini pia kuna hii changamoto ya walimu. Je, hawa walimu nao wanayofundisha hawa watoto, kile wanachokifundisha wanauelewa nacho?
Lakini wanakuwa na vyeti ambavyo vinathibitisha kwamba walisoma,
Kuwa na kusoma ni kimoja, lakini kuelewa ulichokisoma ni kitu kingine.
lakini wanapewa vyeti na serikali.
Ndo hapo sasa, ndo hapo ninapoelekea. Kusoma na ukapewa cheti ni kimoja, lakini kujua sasa kwamba kile cheti ulichopewa, kwa sababu cheti sio cheti ni naweza nikasema ni kiashiria cha kuonyesha kwamba umepitia shule, lakini sio elimu. Elimu ni yale maarifa wewe ulionayo ya kuweza kufanya jambo fulani na likaonekana ndani ya jamii na watu wakasema kabisa huyu mtu alisoma na ana elimu na hiki kitu. Unaona, hiyo ni changamoto ya pili katika upande wa elimu. Changamoto ya tatu nimesema kwamba zimeweka katika upande tatu ni serikali. Je, serikali ambayo ndio mtengeneza sera na mifumo ya elimu, je, kuna mfumo gani? Je, mfumo ambao unaoendeshwa wa elimu nchini unakidhi mahitaji ya kuweza kupambana na mifumo mingine ya elimu duniani au kwenye ukanda? Hapo ndio kuna maswali sasa, ambapo ndio kuna changamoto zote tunaenda kuzizungumzia hapa baadaye.
Basi kwako Banza, tuambie sasa, ukiona bara la Africa, huyu Sebastian amezungumzia nchini Burundi, aliyoyazungumzia unaona ni sambamba na yanayopitia kwenye bara la Africa kwa ujumla?
Unajua kwa kawaida nchi za Africa zina kawaida ya kushare matatizo, kwamba hakuna barani Africa nchi ambayo ina unafuu au haueni kuliko nyenzake. Hamna.
Lakini kuna baadhi ambazo zinapewa kipaumbele.
Yaani kipaumbele kunamaanisha nini?
Kama kuna nchi wanasema hizi kabisa elimu yazo ilipiga hatua, ni sambamba na nchi za Ulaya.
Siwezi kulitolea majibu moja kwa moja, lakini ni kweli kuna baadhi ya nchi ambazo zinajitahidi. Kwa mfano kama nchi kama South Africa ni nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo uboreshwaji wa elimu kidogo kwao unakuwa ni mzuri. Hata Kenya na wao wako wanapiga hatua. Umeona, lakini linapokuja kwenye swala la changamoto, changamoto huwa zina kawaida ya kufanana fanana. Ijapokuwa haziwezi zikafanana zote, lakini zina tabia ya kufanana fanana. Ndio.
Kwa sasa unapotazama alama ambao wanafunzi wanaipata iko katika viwango vipi?
Kwanza nilitolea ushuhuda hili. Wiki kama mbili nafikiri zilizopita kuna kikao kimoja nilihudhuria cha mtaa.
Umeona, pale mtaani ambapo tunaishi. Sasa kukaja na kesi ya kwamba diwani, umeona, akawa ametoa agizo ya kwamba ifikie mahala miziki iwe inazimwa kwa kipindi ambacho wanafunzi wanakuwa darasani. Unaona, ili kusaidia au kubusti maendeleo ya watoto shuleni. Yaani ilikuja ikaonekana kana kwamba hapa Bujumbura watoto wanafanya vibaya darasani. Umeona?
Hawapati na alama nzuri.
Hawapati alama nzuri tofauti na miaka ya nyuma. Kwa kawaida mimi binafsi nilinyosha mkono nikazungumza ukweli wangu ya kwamba kwa kawaida unapotatua tatizo la elimu lazima ufanye research ya kutosha.
Utafiti.
Utafiti wa kutosha kwamba ni sababu gani zinasababisha watoto kufeli. Watoto wenyewe lazima uwe unakutana nao, unazungumza nao, unawasikia hawa watu ni nini changamoto zao ambazo wanazipitia. Umeona? Hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini kitendo tu cha kusema kwamba zima mziki sijui hivi na hivi na hivi, ni kweli inaweza ikasaidia kwa kiwango fulani, lakini bado kunahitajika utafiti wa kutosha ili kusaidia kuisogeza sekta ya elimu mbele. Kwa sababu unajua sekta ya elimu, elimu na maendeleo ni vitu ambavyo vinakuwa kama vinatembea pamoja.
Sambamba.
Yaani elimu yako ikiwa ndogo, maendeleo lazima yawe chini. Umeona? Ndio maana mimi kwa vijana fulani tulikuwa tunabishana. Yaani ulikuwa ni kama mdahalo. Wao wanadai yani tulikuwa tunaweka takwimu za kielimu Afrika Mashariki. Umeona? Ukiangalia vizuri kwenye takwimu za Afrika Mashariki kielimu, Kenya wanaanza, wako juu elimu yao. Namba 2 ni Tanzania. Tuko pamoja. Namba 3 nafikiri ni Uganda. Namba 4 wanakuja ni Rwanda. Tuko pamoja. Wa mwisho wanakuja ni sisi hapa Burundi. Umeona? Sasa wao wakawa wanabisha, wakawa wanadai ya kwamba elimu ya Burundi iko juu kuliko nchi zingine. Lakini ukigugo takwimu hazionyeshi hivyo. Na kwa kawaida ili elimu yako ionekane iko mbele, tunaangalia na maendeleo yako yako.
Naam, barabara kabisa. Hujambo shabiki mtazamaji wa PITV, Peace International TV. Mimi ni Moses Angelo. Tunashukuru sana jinsi mnavyoendelea kuwa pamoja nasi kwa kutunga mkono, kwa kufinya kwenye kitufe cha subscribe Peace International TV kwenye channel yetu ya YouTube na kwenye kurasa wetu wa Facebook kabisa. Kama mnavyoona leo tuko pamoja na wageni ambapo tunakwenda kuzungumzia swala kubwa sana linalohusiana na elimu. Ni changamoto zipi ambazo zinaikumba elimu kwenye nchi ya Burundi na hata kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na kwenye ngazi ya bara la Afrika. Hilo ni changamoto kubwa sana kwa sababu wahenga walinena kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Bila elimu maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii hayatakuwa na ndoto kabisa. Itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo sasa tukitaka kuzungumzia na kuingia kwenye ndani ya topic hiyo, basi kama mnavyoona kwenye mkono wangu wa kushoto niko pamoja na kijana, nafikiri kwamba mnamzoea sana, huyu ni John Dusa Banza, na kukaribisha tena.
Asante sana.
Na hata hapa kwenye mkono wangu wa kulia niko pamoja na baba, sijui kwamba lakini ni mwanaume kwa ujumla. Karibu sana.
Ya, ni mwanaume kijana. Ya, ni mwanaume kijana anaitwa Sebastian Kashini Mwaka. Ya, asante sana kunikaribisha kwenye studio zenu za PITV. Nashukuru sana kwenye
Asante sana. Basi kama nilivyozungumzia, tunakwenda kutazama sasa ni changamoto zipi ambazo zinaikumba elimu kwenye bara la Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na hata kwenye nchi ya Burundi. Basi nikianzia kwa Dusa, wanaposema elimu tunaelewa nini?
Kwa upande wangu tunapozungumzia elimu ni msingi ambao unamjenga mtoto kwa ajili ya maisha yake ya baadaye na maisha ya nchi kiujumla na hata jamii inayomzunguka. Ndio.
Wahenga kama nilivyozungumzia walisema kwamba elimu ni ufunguo na wa kila kitu, unajua kisiasa, kiuchumi. Ni kweli?
Ni kweli.
Aha. Kwa hivyo sasa sisi ni wana Afrika. Unapoona jinsi Afrika inavyojengwa na bara la Afrika Lilitawaliwa sana na wazungu, si kweli? Na wao ndio walituletea elimu. Unaona swala la elimu likoje?
Swala la elimu, moja ya vitu ambavyo wazungu walivileta Africa ni masuala ya mfumo wa elimu, mifumo ya dini. Yote mimi kwa upande wangu naichukulia kwamba ni mizuri, kwa sababu maendeleo yanaletwa na elimu. Kwa sababu huwezi ukaleta maendeleo bila kuwa na elimu. Huwezi kumtibu mtu usipokuwa na elimu ya kwamba mtu anatibiwaje. Huwezi tunasema labda kuendesha gari bila kuwa na elimu ya gari. Huwezi kuendesha ndege bila kuwa na elimu ya ndege. Umeona? Kwa hiyo elimu ina manufaa yake kwenye jamii. Ndio.
Ah, okay. Bwana Sebastian, kabisa elimu sasa nchini Burundi, turudi hapa, unaona ikoje?
Kwanza nashukuru kwa swali nzuri. Elimu ya Burundi, kabla sijazungumzia kuhusu elimu ya Burundi, nataka kwanza ni nukuu. Kuna muasisi mmoja ambaye ni hayati, alikuwa ni rais wa kwanza wa Africa ya Kusini, Nelson Mandela. Na nukuu alisema kwamba elimu ni silaha nzito na hatari ambayo tukiitumia vizuri ile elimu inaweza ikaubadilisha ulimwengu mzima. Kwa maana kwamba elimu ndiyo msingi wa kila mahitaji yoyote, ukianzia kwenye jamii hadi serikalini hadi nchi kwa ujumla, kwa sababu yote ambayo tulionayo yametengenezwa kwa mfumo wa elimu. Mfano, hii mic unayoitumia haikujitengeneza, ni mtu ambaye ameenda shule akapewa elimu ya jinsi gani kutengeneza hii mic ambayo tulikuwa tunasema echo, na mic hii ikapatikana. Kwa hiyo nikirudi sasa kwenye swali lako, elimu nchini Burundi ipo na inaendeshwa vizuri, lakini changamoto hazikosi. Changamoto hazikosi.
Basi na hizo changamoto ndizo ambazo zimetuzindua hapa tuzizungumzie.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi katika suala la elimu. Changamoto ni nyingi na hususan zimegawanyika. Naweza nikasema zimegawanyika katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni changamoto ambazo zinaendana na malezi ya familia. Unaona, ndani ya nyumba, yani baba, mama ambao amepata watoto. Sasa watoto inatakiwa wapate elimu. Kwa hiyo malezi ya hao watoto, kuwashawishi na kuwajenga na kuwajengea hisia ya kuweza kuipenda shule ili baadaye waje kujiendesha wao wenyewe. Unaona, bila kutegemea ndugu jamaa, bila kutegemea serikali. Unaona, ni malezi. Lakini pia upande wa pili ni kuhusiana na swala la wanafunzi wenyewe binafsi pamoja na walezi. Na maana kwa maana ya wanafunzi na walimu wao. Unaona? Je, hawa wanafunzi wanaoenda kutafuta hii elimu wanaenda kuitafuta kwa shinikizo au ni kwa kutaka kwao? Kama ni kwa kutaka kwao, mbele watakuwa vizuri kwenye elimu. Lakini kama ni kwa kushinikizwa, ndio hapo elimu itapotea kwao. Lakini pia kuna hii changamoto ya walimu. Je, hawa walimu nao wanayofundisha watoto, kile wanachokifundisha wanauelewa nacho?
Lakini wanakuwa na vyeti ambavyo vinathibitisha kwamba walisoma,
Kuwa na kusoma ni kimoja, lakini kuelewa ulichokisoma ni kitu kingine.
lakini wanapewa vyeti na serikali.
Ndo hapo sasa, ndo hapo ninapoelekea. Kusoma na ukapewa cheti ni kimoja, lakini kujua sasa kwamba kile cheti ulichopewa, kwa sababu cheti sio cheti ni naweza nikasema ni kiashiria cha kuonyesha kwamba umepitia shule, lakini sio elimu. Elimu ni yale maarifa wewe ulionayo ya kuweza kufanya jambo fulani na likaonekana ndani ya jamii na watu wakasema kabisa huyu mtu alisoma na ana elimu na hiki kitu. Unaona, hiyo ni changamoto ya pili katika upande wa elimu. Changamoto ya tatu Nimesema kwamba zimeweka katika upande tatu. Ni serikali. Je, serikali ambayo ndio mtengeneza sera na mifumo ya elimu, je, kuna mfumo gani? Mfumo ambao unaoendeshwa wa elimu nchini unakidhi mahitaji ya kuweza kupambana na mifumo mingine ya elimu duniani au kwenye ukanda? Hapo ndio kuna maswali sasa, ambapo ndio kuna changamoto zote tunaenda kuzizungumzia hapa baadaye.
Bas kwako Banza. Tuambie sasa, ukiona bara la Africa, huyu Sebastian amezungumzia nchini Burundi, aliyoyazungumzia unaona ni sambamba na yanayopitia kwenye bara la Africa kwa ujumla?
Unajua kwa kawaida nchi za Africa zina kawaida ya kushare matatizo, kwamba hakuna barani Africa nchi ambayo ina unafuu au haueni kuliko nyenzake. Hamna.
Lakini kuna baadhi ambazo zinapewa kipaumbele.
Yaani kipaumbele kunamaanisha nini?
Kama kuna nchi wanasema hizi kabisa elimu yazo ilipiga hatua, ni sambamba na nchi za Ulaya.
Siwezi kulitolea majibu moja kwa moja, lakini ni kweli kuna baadhi ya nchi ambazo zinajitahidi. Kwa mfano kama nchi kama South Africa ni nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo uboreshwaji wa elimu kidogo kwao unakuwa ni mzuri. Hata Kenya na wao wako wanapiga hatua. Umeona, lakini linapokuja kwenye swala la changamoto, changamoto huwa zina kawaida ya kufanana fanana. Ijapokuwa haziwezi zikafanana zote, lakini zina tabia ya kufanana fanana. Ndio.
Kwa sasa unapotazama alama ambao wanafunzi wanaipata iko katika viwango vipi?
Kwanza nilitolea ushuhuda hili. Wiki kama mbili nafikiri zilizopita kuna kikao kimoja nilihudhuria cha mtaa. Umeona, pale mtaani ambapo tunaishi. Sasa kukaja na kesi ya kwamba diwani, umeona, akawa ametoa agizo ya kwamba ifikie mahala miziki iwe inazimwa kwa kipindi ambacho wanafunzi wanakuwa darasani. Unaona, ili kusaidia au kubusti maendeleo ya watoto shuleni. Yaani ilikuja ikaonekana kana kwamba hapa Bujumbura watoto wanafanya vibaya darasani. Umeona?
Hawapati la alama nzuri,
Hawapati alama nzuri tofauti na miaka ya nyuma. Kwa kawaida mimi binafsi nilinyosha mkono nikazungumza ukweli wangu ya kwamba kwa kawaida unapotatua tatizo la elimu lazima ufanye research ya kutosha.
utafiti
Utafiti wa kutosha kwamba ni sababu gani zinasababisha watoto kufeli. Watoto wenyewe lazima uwe unakutana nao, unazungumza nao, unawasikia hawa watu ni nini changamoto zao ambazo wanazipitia. Umeona? Hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini kitendo tu cha kusema kwamba zima mziki sijui hivi na hivi na hivi, ni kweli inaweza ikasaidia kwa kiwango fulani, lakini bado kunahitajika utafiti wa kutosha ili kusaidia kuisogeza sekta ya elimu mbele. Kwa sababu unajua sekta ya elimu na maendeleo ni vitu ambavyo vinakuwa kama vinatembea pamoja.
sambamba.
Yani elimu yako ikiwa ndogo, maendeleo lazima yawe chini. Umeona? Ndio maana mimi kwa vijana fulani tulikuwa tunabishana. Yaani ulikuwa ni kama mdahalo. Wao wanadai yani tulikuwa tunaweka takwimu za kielimu Africa Mashariki. Umeona? Ukiangalia vizuri kwenye takwimu za Africa Mashariki kielimu, Kenya wanaanza, wako juu elimu yao. Namba 2 ni Tanzania. Tuko pamoja. Namba 3 nafikiri ni Uganda. Namba 4 wanakuja ni Rwanda. Tuko pamoja. Wa mwisho wanakuja ni sisi hapa Burundi.
Burundi.
Umeona? Sasa wao wakawa wanabisha, wakawa wanadai ya kwamba elimu ya Burundi iko juu kuliko nchi zingine. Lakini ukigugo takwimu hazionyeshi hivyo. Na kwa kawaida ili elimu yako ionekane iko mbele, tunaangalia na maendeleo yako yakoje, ya watu wako wakoje. Ikiwa kama Burundi itatoa mainjinia wazuri wa kujenga barabara, tutaona kwa vitendo barabara ambazo ni za viwango vya juu. Kama elimu yako iko juu, huwezi kuniambia leo hii Burundi na elimu ambayo iko juu kuzidi labda Tanzania au Kenya. Leo hii tunapata mgonjwa, tunamsafisha, tunampeleka Tanzania kumtibia. Sisi tuna madaktari wamesoma, kwa nini tusinaniliu?
Tusiwatibie hapa hapa. Kuna tatizo kingine nacho. Mimi nimekaa Tanzania sana na nimebahatika kufahamiana na wanafunzi ambao wanatokea huku kwetu huku Burundi, kwamba wao kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanasoma Muhimbili. Muhimbili ni chuo cha udaktari kiko maeneo ya Dar es Salaam. Sasa unajiuliza swali, nenda uangalie idadi ya wanafunzi ambao wa Kitanzania au wa Kiganda ambao wako hapa Burundi ambao wanapata elimu ya Kirundi ya kidaktari au ya nini ni wangapi? Alafu nenda uangalie idadi ya wanafunzi wa Kirundi ambao wako Uganda au Tanzania wanasoma ni wangapi? Utakuja kujikuta kwamba hata hizi scholarship sijui ni sponsorship zinazotolewa na serikali unakuta zinatolewa wanafunzi wanaenda Tanzania kusoma. Kwa nini waelekee Tanzania wakati elimu yetu sisi iko juu? Si umeona? Maana yake ni kwamba sisi bado tuna changamoto kwenye elimu yetu.
Basi Sebastian, nafikiri kwamba umesikia hayo matamshi ya Dusabanza, amezungumzia mengi kweli. Ni sababu zipi ukitazama kwa mtazamo wako elimu ya hapo awali na ya kisasa nchini Burundi kuna utofauti?
Utofauti upo tena ni mkubwa. Ni kwanza nimshukuru rafiki yangu hapa, amezungumza vitu ambavyo ni topic ambazo ni muhimu sana, ambavyo ni vitu ambavyo ni muhimu, ambavyo ni vitu ambavyo vinajengeka kiakili kwa yule ambaye anaweza kuelewa na kujua nini amezungumza. Kwa hiyo utofauti upo kwa sababu gani? Kama alivyosema, changamoto zipo nyingi sana kwenye elimu yetu sisi hapa Burundi. Sitaki kurudilia yale aliyozungumza, lakini nikija moja kwa moja hapa kwenye swali lako, utofauti upo katika njia nyingi. Ukiangalia sisi mfumo wetu wa elimu kwa sasa hivi, naweza nikasema kwamba kuna uboreshaji kidogo kuliko zamani, lakini huu uboreshaji uliopo haujakidhi mahitaji ya kuifanya elimu yetu iwe elimu ambayo kila mwananchi anaweza kujivunia, au hata majirani wanaweza kujivunia wakasema naam, tunaweza tukaenda. Ndio leo tunaona kuna wanafunzi kutoka Kongo wanakuja kusoma hapa. Tunaona wanafunzi zamani kabla ya Rwanda na Burundi mambo fulani fulani, zile vurugu vurugu za kisiasa haja zinaweza walikuwa wanakuja, lakini ninacho mimi nishazungumza na watu kutoka Kongo sana, hawaji kwa sababu elimu ya Burundi ni bora zaidi kuliko ya Kongo. Hapana, ni katika swala la school fees. Ukiangalia Kongo, Ada ya shule, kwa mfano watu wanakuja kusoma vyuo vikuu hapa Burundi kutoka Kongo au Rwanda, hela ambayo anaweza analipa mwaka mmoja Kongo kwa mwaka mmoja wa shule chuo kikuu, hapa analipa miaka 3 na anamaliza.
Ada ya shule. Ni wengi. Anamaliza kabisa.
Unaona? Na ukiangalia alichokuja ambaye angekisomea Kongo ndio hicho cha anaweza kusomea hapa, lakini japo kwamba ni tofauti. Japo kwamba ni tofauti. Lakini anasema bora niende kule nimalize mapema, alafu na hela iwe ndogo kulingana na changamoto za nini, za masuala ya maisha. Unaona? Masuala ya kifedha, kwa sababu ukija kuangalia ulimwengu sasa hivi masuala ya kifedha kwenye jamii nyingi nyingi ni ngumu sana. Unaona, uchumi. Kwa hiyo ukija kuangalia utofauti ni huyo. Lakini pia ukiangalia elimu yetu sasa hivi, mimi kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia hivi, ukitaka kuwekeza vizuri kwenye elimu, ukitaka kuwekeza vizuri kwenye elimu, wekeza kwenye walimu. Unaona?
Kivipi sasa?
Wekeza kwenye walimu, kwa sababu huyu mwalimu huyu, ukiwekeza kwa mwalimu, huyu mwalimu atamfanya huyu mwanafunzi naye awe kitu bora, kwa sababu elimu bora inatokana na kuwekeza vizuri kwa mwalimu, ambapo na yeye ataenda kuproduce kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu mwalimu akiwa mzuri, unaona, na akawa na uelewa, uweledi na akawa na ufahamu wa hali ya juu wa kile anachokifundisha, anachokitoa kwa mwanafunzi, na mwanafunzi atakuwa vile vile. Lakini kama mwalimu hana cha kufundisha mwanafunzi na mwanafunzi hana cha kupokea kutoka kwa mwalimu, unaona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Ukiangalia walimu wetu darasani, unamwona ni mwalimu anafundisha, lakini venye anafundisha, je, yeye mwenyewe anauelewa navyo? Unaona? Alafu kuna kitu kingine ukija kuangalia katika swala la miundombinu ya virasa tunavyofundishia watoto wetu, mazingira.
Unaona, yanajitosheleza kuweza kuwafundishia watoto wetu? Vifaa shuleni, je, vinajitosheleza? Kwa mfano huyu mfumo wa UFE, Universal Fundamental Education, ambao ulikuja tangu mwaka 2007 kama sikosei.
15.
No, nafikiri ni nyuma ni kama 7 au 2015.
15. Ndio.
Ukiangalia huu mfumo leo, tangu walivyotoa vile vitabu vile kwa wanafunzi, je, wameshatoa vitendea kazi vingine kwa wanafunzi kama vitabu vya kuweza kujifunzia na kuweza kupata elimu iliyo bora, iliyo sahihi? Je, hao walimu kwanza wanaofundisha hao wanafunzi kwenye mitaala mbalimbali, je, wamesomea katika hii programu mpya ya serikali? Je, wanaifahamu? Wanajua wanachokitoa kwa wanafunzi, ili hao wanafunzi nao waje kutoka wana kitu ambacho wamekigain kwa kupitia walimu wao? Kwa
Pengine wengine wanasema kwamba ni ongezeko la idadi la wanafunzi.
tatizo sio ongezeko. Je, kama kuna ongezeko, kwa nini wasiongeze wataalamu wengi ambao ndo walimu ambao wamebobea katika haya masuala ya ufundishaji? Alafu kama wanafunzi ni wengi, idadi ni wengi, ni kubwa wanafunzi, je, kumekosekana mahali pa kuweza kujenga virasa vya kufundisha watoto wetu? Kumekosekana uwezo wa kuweza kununua vitabu au vitendea kazi vya walimu? Kumekosekana uwezo wa kuweza kuandaa mahabara za kupeleka wanafunzi vile wanavyovisoma darasani waende kuvipractice kule, unaona, ili waweze kujipatia elimu iliyo bora. Kama ni tatizo ni idadi ya wanafunzi, unaona, serikali ingetakiwa kujua kwamba kama ni idadi ya wanafunzi kila mwaka wanaongezeka, basi na wenyewe waongeze bajeti katika suala la elimu, unaona, na kuongeza vitendea kazi. Ndivyo ndio elimu inavyokwenda. Kwa sababu kama ulivyosema, pale ambapo elimu ni ndogo, hata maendeleo ni madogo, yanakuwa hafifu, hayaonekani. Na kuna kitu amekizungumza kizuri sana. Ukitaka kujua kwamba nchi ina watu wenye elimu nzuri, utaona kwa hautoviona tu kwa kusikiliza. Utaona kwa macho wanachokifanya ni kitu gani. Ametoa mfano mzuri, barabara, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa nyumba zenye magorofa, ujenzi wa madaraja. Leo ukija kuangalia, mimi nilikuwa naangalia nyumba ambazo zimejengwa na wa China kwa mfano hapa kwetu, hazina ubora zaidi kuliko nyumba ambazo zimejengwa na sisi wenyewe binafsi, watu wetu, maengineer wetu sisi vitu ambavyo walivijenga viko imara na bora kuliko vitu vilijengwa na watu kutoka nje. Kwa sababu wale kutoka nje wenyewe wanajenga kwa sababu wanakuja kutafuta ni pesa, lakini sisi waengineer wetu wanajenga kwa sababu wanajua wanajenga ni taifa lao. No, kwa hiyo lazima vitu viwe tofauti. Na kuna kitu kimoja nilikuwa naangalia, ukiangalia hii taasisi ya serikali ya inayohusiana masuala ya ujenzi, ARB, jinsi gani ambavyo inaboresha miundombinu na inavyoweza kukomaza labda kama barabara, madaraja na kurekebisha vitu mbalimbali ni tofauti, kwa sababu ukija kuangalia kuna barabara ambazo zimejengwa majuzi tu hapa 2012 na 3 na 4 zimeshabomoka zote, na barabara na zimejengwa na Wachina, zimejengwa na Wafaransa, sijui watu gani, ni maengineer kutoka nje, unaona, Wabelgiji.
Yeah. Wabelgiji wote.
Lakini ukija kuangalia ARB sema hapo imepitia kujenga madaraja na nini na nini, unakuta ni madaraja ambayo yana uimara. Unaona, ni nyumba ambazo zina uimara kuliko hata zile zilijengwa na maengineer kutoka nje. Kwa hiyo tuki invest, serikali kiinvest kwenye elimu na hususan ikainvest kwa mwalimu, unaona, tutakuwa na taifa lenye watu wenye ujuzi, wenye elimu ya kutosha na ambao wanaweza kupambana na changamoto zozote zile za maendeleo. Yeah.
Dusa, kwa nini hivi serikali hapo miaka ya zamani ya kale iliweka na mfumo wa kuwapa wanafunzi scholarship na kwenda kusoma katika nchi zilizopiga hatua, lakini kilichoonekana ni kwamba wanapofika kule wakihitimu hawawezi kurudi Burundi au katika nchi zao? Je, swala au tatizo liko wapi?
Kwa kawaida unajua maisha ya mwanadamu namna yalivyoumbwa ni tunaishi maisha ambayo yana tunaweza tukasema kwamba maisha ya uhitaji. Yaani ili Moses wewe ili uweze kuishi na kusustain kwenye nchi lazima Uwe na mfumo wa utafutaji wa kujitafutia. Umeona? Huwezi kuvaa bila kuwa na pesa. Huwezi kula bila kuwa na pesa. Sijui umenipata? Huwezi kujenga familia bila ya kuwa na pesa. Umeona? Na huu ni mfumo ambao haujaanza leo. Umeona? Hata ukisoma kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia, tangu zamani ulikuwa unaona watu wanahamahama. Ibrahimu alihama, sijui wana wa Israeli walihama, sijui nani alihama. Yaani hii yote ni kwa sababu ya kujitafutia. Na si mwanadamu tu, hadi wanyama wako hivyo. Mnyama leo akiishi kama hapa, si unaona kwamba kama Tanzania kwenye mbuga zile za wanyama, si imepakana na Kenya. Mnyama anapokuwa Tanzania akakosa maji au chakula, anahama, anakimbia anaenda Kenya. Ndio maana wanyama unaona Tanzania, kesho utakuta wako Tanzania. Ndege unaweza ukamwona anapaa anatoka panenda mpaka Australia, lakini wewe hujui tu. Na anahama kwa sababu gani? Uhitaji. Ndivyo maisha ambavyo Mungu ametuumbia. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba wanafunzi huwa wanapewa scholarship wakishafika kule hawarudi, ni kwa sababu wao wakishafika kule wanaona fursa za kimaendeleo.
Lakini serikali iliwatuma ili waje warudie nchini mwao waweze kupractice yale ambayo waliyasomea.
Najua hicho nachokizungumza. Wale ambao wanarudi ni wale ambao wanakuwa ni wazalendo, wale ambao wanatambua umuhimu wa nchi yao ni nini. Sijui umenipata? Ni Waafrika wengi wako nje, nakuta wanaenda kula, naona kama sasa akifika hapa kwa mwezi anaweza kaingiza dola kadhaa, akiwa Burundi hizo dola hazipati, wewe utaenda wapi? Umeona? Mwisho wa siku ndo nakuta wanaishia kule, zile elimu zao ambazo walizipata wanaendeleza nchi za wengine badala ya nchi zao. Umeona? Kitu ambacho mimi naona ambacho kinaweza kikafanyika ni kuwatengenezea mazingira watu ambao wanaenda kusomea scholarship, kuwatengenezea ile assurance ya kwamba ukifika unapata kazi. Sijui umenipata? Yaani ukitengeneza hicho tu lazima wengi watarudi. Hawezi wakawa wote, lakini idadi inaweza ikaongezeka. Kwa mfano leo hii mtu anatoka hapa anaenda kusoma. Sijui umeona? Anasoma kule, ana uhakika kwamba akifika tu, kama alikuwa ni mwalimu atapewa labda cheo cha ualimu mkuu, au labda kama alikuwa ni injinia atapewa sekta fulani ya kufanya mambo yake, daktari atawekwa sehemu fulani. Lazima.